Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, kuhusiana na stori zote kubwa za kimichezo zinazogonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania. Ukiweza kushuhudia show za ligi kuu ya soka Tanzania bara zikiwa zinaendelea kwa sasa katika ile hatua ya kwanza kabisa. Unafahamu kwamba leo ndio ufunguzi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambapo wanakutana Pamba ya Mwanza dhidi ya hapa nazungumzia Tanzania Prison. Shughuli ni pevu kweli kweli ukiweza kuweza kushuhudia hilo. Wakati tukiendelea, nikukumbusha kwamba kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa zetu. Fanya hivyo kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Msimamo unasomeka kwamba mpaka sasa dakika ikiwa ni 26 mpaka tunaingia mitamboni, Pamba ya Mwanza pamoja na Tanzania Prison wako sare ya 0-0. Kwa hiyo wote wanakuwa na pointi moja moja. Kwa hiyo pale juu ataanza kukaa Pamba alafu atafata Tanzania Prison kwa sababu michezo mingine bado haijapigwa, ambapo michezo mingine itachezwa kwa siku ya kesho, kwa sababu leo kuna mchezo mmoja tu. Lakini kuhusiana na klabu ya Yanga, nafahamu kwamba mchezo unaofuata ni mchezo wa ligi hapa ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kumrazi, ambapo ukiweza kushuhudia yanayojiri kwa sasa. Ali Kamwe anakuambia kwamba kuelekea mtanange huo kwamba afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe anadai kuwa Simba imebadilisha jezi tu na kuongeza kuwa sajili zote walizofanya msimu huu pale Simba hakuna mchezaji anayemzidi ubora Saido na Chama. Simba kilichobadilika ni jezi tu. Simba hii ya msimu huu ni mbovu kuliko ile iliyopita. Simba iliyopita ilikuwa na wachezaji ambao mnasema wameshazeeka, lakini wana uzoefu ambao ulikuwa unawasaidia kwenye baadhi ya mechi. Mpaka leo hii Simba wamefanya usajili wao wote, hakuna mchezaji anafikia ubora wa Saido, hakuna mchezaji pale ana ubora wa Chama. Ali Kamwe akiweza kuachana hivyo. Hapa nazungumzia klabu ya Simba. Lakini mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Vitalo ambao anakutana na klabu ya Yanga ameomba mashabiki wa Yanga wasifike uwanjani kesho kama wana pressure na wachezaji wa Yanga. Anawapa changamoto wakifika uwanjani wafike na peni na karatasi ili wajifunze mpira kutoka katika kikosi cha Vitalo. Jamaa anajinadi kweli kweli kuhusiana na gemu hiyo, hatari kweli kweli. Lakini nimekusogezea kikosi ambacho amekiandaa kocha Miguel Gamondi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha anashinda mchezo huo, lakini akiwaonya wachezaji wake kwa kuweza kuwaambia Vitalo ni timu ambayo hatujawahi kucheza nayo hivi karibuni, hivyo wachezaji hawatakiwi kujiamini na matokeo ya mechi zilizopita. Kuwafunga Simba na Azam sio kigezo cha wao kujiamini kupitiliza kuwa na hawa wa Burundi watawafunga. Nidhamu ya hali ya juu inatakiwa. Mashindano haya ni tofauti na ligi, hivyo huwezi kupima kiwango cha mpinzani, lolote linaweza kutokea. Miguel Gamondi akiweza kuwaonya, ambapo ameweza kuandaa kikosi chake kama ifuatavyo. Golini anaendelea kusimama Djigui Diarra, Claim Protector, ukiweza kushuhudia ubora wake kwenye michezo iliyopita umeweza kushuhudia mambo mazuri kabisa Djigui Diarra akiweza kuyafanya katika lango lake. Amekuwa ni mmoja kati ya magolikipa ambao anatoa funzo kwa magolikipa wengine wa timu pinzani namna ya kuweza kukaa golini na namna ya kuweza kulilinda goli lake wakati anapokuwa golini. Lakini beki namba 2 Atola Yao Kouassi anazidi kutoa darasa kama beki hususan wa upande wa kulia. Umeweza kushuhudia toka alipoweza kuingia ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, nafasi kwa Kibwana Shomari imekuwa ni kama Mbingu na ardhi kuweza kukutana. Yani ni nadra kumuona Kibwana Shomari akicheza mbele ya Tolo ya Ukwasi katika mechi hizi kubwa ambazo zenye hisia za watu wengi, ni ngumu sana kumuona. Hapa nazungumzia Kibwana Shomari. Lakini beki namba 2 ni Chadrack Boka, ingizo jipya, moja kati ya beki ambao wameweza kumsifia kweli kweli kutokana na kasi, nguvu na kuweza kurudi kwenye kukaba na kutengeneza mashambulizi. Amekuwa ni moja kati ya msaada mkubwa kweli kweli katika kikosi cha klabu. Hapa nazungumzia ya Yanga kwa wakati huu ambapo ameweza kuingia katika usajili huu mkubwa. Lakini beki namba 4 atakuwepo Dickson Job, unafahamu ubora wake, big brain defender, shughuli yake kila mmoja anaifahamu. Amekuwa na uimara mkubwa sana akiwa na Ibrahim Bacca katika eneo la ulinzi, eneo la katikati ambapo ndo mara nyingi mashambulizi huwa yanaanzia ama huwa mara nyingi yanapitia kwenye timu nyingi umeweza kushuhudia mara kadhaa. Kwa hiyo Baka na Job wamekuwa ni msaada mkubwa. Lakini katika mtanange huo amepanga kuweza kuanza na hapa anazungumzia Khalid Aucho, daktari fundi wa mpira, ukiweza kushuhudia akiweza kukaa katika eneo la namba 6 na kuweza kupandisha mashambulizi, kuunganisha kati ya washambuliaji pamoja na mabeki, kiungo moja hatari kweli kweli. Huku unazungumzia namba 7 atakuwepo mishonari, wenyewe wanapenda kumuita hivyo, mtu wa dini, Maxi Mpia Nzengeli, unafahamu shughuli yake Mbappe wa Kongo, mmoja kati ya watu makini kabisa katika eneo hili. Kwa sasa moto wake kila mmoja anaofahamu, ni moja kati ya watu wenye nguvu, wenye kasi pia na kwenye kukaba wako vizuri kweli kweli. Lakini pia unazungumzia namba 8, mwalimu amependa kuanza na Mkenya. Hapa nazungumzia simu nyingine bali ni Duke Abuya, moja kati ya wachezaji ambao hawajapata maswali mengi ya kuulizwa, una sababu zipi za kuingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini ubora wake tu umeweza kujiuliza kuonesha namna gani ambavyo ni moja kati ya watu tishio kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kwa wakati huu. Anatoa changamoto kweli kweli kwa kina Mudathir katika namba zao. Kwa hiyo Duke Abuya ameweza kupata nafasi ya kuanza. Huku unazungumzia namba 9, mwalimu amependa kuanza na Prince Mpumelelo Dube, moja kati ya washambuliaji ambao wanadaiwa kwamba ni tishio kweli kweli, sio tu katika mechi ambazo umeona akiwa anacheza, pia unaambiwa hata huko mazoezini Dube anatikisa nyavu tu kama kawaida, hana mambo ya kulemba, hana mambo ya kupumzika. Lakini unazungumzia namba 10, mwalimu ameweza kuanza na Stephane Aziz Ki, miongoni mwa wachezaji ambao msimu uliopita waliweza kukiwasha kweli kweli katika hapa nazungumzia mbio za ufungaji bora, uliweza kushuhudia akiwepo Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal. Lakini mwalimu amesema ya kwamba huu mchezo ni muhimu, anahitaji mabao mengi, hivyo basi amempanga Stephane Aziz Ki kuweza kuhakikisha anamsaidia Prince Mpumelelo Dube kuweza kuweka magoli kambani. Lakini namba 11 anasimama profesa wa mpira. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Pacome Zouzoua. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli, licha ya majeraha ambayo aliweza kuyapata msimu uliopita, lakini msimu huu anaonekana yuko wa moto, kiwango akijashuka, lakini bado moto wake wapinzani shughuli wanaiona. Gamondi mfumo anaotumia ni 4-2-3-1, yani akiwa na mabeki wanne, viungo wakati wako watano pamoja na mshambuliaji mmoja.